Yani tusipokuwa makini inaweza kutokea lolote kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mambo mengi sana, wataalamu wanaita majambo au vipi? Sasa ziko maoni mingi sana juu ya hizi clip ambazo zinapostiwa kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Hatujui ni time gani ambayo huwa wanakutana, na ushikaji wao siku za hivi karibuni umekuwa mkubwa sana. And since Tunda na Whozu wameachana, ndio Wema Sepetu na Whozu wamekuwa na ukaribu ambao kiukweli si wa kawaida kwetu sisi ambao tumekuwa tunawafuatilia. Sasa maoni ziko nyingi sana za mafansi ambao wanamkubali Wema Sepetu binti Riaria. Ukipenda zaidi unaweza ukamuita Last Born wa taifa. So Whozu pia anataka kuwa atakuwa Last Born naye Whozu sasa hivi akiconnect hapa na binti Wema Sepetu, cause hawa jamaa bwana wamekuwa kama wana jambo lao hivi huko chini chini. Sasa ziko story mingi ambazo zinazungumzwa kwa sababu mara nyingi ambapo wanaposti pia clip zao hizi wanakuwaga kwenye gari and huwa hawaeleweki wanaendaga wapi. Sasa unafahamu kama Whozu sasa hivi yuko single, lakini Wema pia hatuna uhakika for sure, cause yeye amekuwa anasema tu kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano sisi hatujai kumfahamu, hajawahi kutupostia. Inawezekana akawa single or whatever, lakini asiseme. Na amewahi zungumza pia kwamba anatamani kupata mwanaume sasa hivi wa kutulia naye, wa kufanya maisha, cause ni kama ujana yeye ameshamaliza bwana. Sasa wakati naendelea kukusimulia hii story hapa juu ya wabongo wamezungumza nini, lakini pia Whozu na Tunda wanayofanya kwenye gari hapa, unaweza pia we kuzungumza ama kuniandikia maoni yako na jumbe yako kupitia press ya maoni hapo down. Hii ni Hot Chamber, sasa hivi unaitizama. Shout out kibao kwako wewe mtizamaji ambaye uko na sisi mpaka sasa hivi na una enjoy pia na haya mazuri kutokea kwetu hapa mjengoni Hot Chamber. Kama una enjoy kama mimi ambavyo nimeenjoy pia kupitia hii clip ya video ya Tunda pamoja na Whozu, Komlaze Wema Sepetu pamoja na Whozu kwenye hii gari wanachokifanya hapa pembeni kuna drama ambazo Wema huwa anapenda kuzifanya pale ambapo anakuaga amekaa peke yake, yani kuna mideko ambayo Wema huaga anayo. And sasa naona Whozu anamgeza hivi. Watanzania mmependa, I think mmependa sana. Kuna watu mnatamani hii iweze kuwa couple. Nafikiri nimeona pia maoni yenu. Tapita na jumbe kadhaa hapa za wadhee mara hii ambao mnatamani kuona Whozu na Tunda wanakuwa kwenye relationship. By the way pia unajua Whozu bwana na Wema amemzidi Whozu miaka bwana, kwa sababu nakumbuka time Whozu bwana amekuja juzi tu hapa, au vipi bwana? Japokuwa dada zetu au miaka inakuwa kama imeganda hivi, kila siku utasikia nina 28 tu, au vipi bwana? Sasa kupitia hii ambayo wanaifanya Wema ni kama akiwa na Whozu anaenjoy sana. Unajua Whozu pia ni comedian eh? And before pia sisi hatujamfahamu kupitia music, Whozu alikuwa anafanya comedy kipindi hiko, nafikiri unakumbuka wakati anaageza nyimbo za wasanii na anazifanyia video clip cover zile, anaziposti kwa njia ya comedy. Kwa hiyo wengi hatukufikiria kama Whozu kuna siku atakuwa musician, lakini sasa hivi anaupiga vizuri tu kupitia muziki. Kwa hiyo Wema akiwa na Whozu mara nyingi ukiwacheki kwenye gari unaona Wema huwa ana smile sana na ana feel happy. Nafikiri kwa kile ambacho anakifanyaga Whozu mwenyewe, mkolobembe huyu hapa huyu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vibe nzuri tu ambayo Whozu huwa anafurahisha watu wengi anapokutana na Wema. Na Wema juzi unajua alitupostia clip ya video akizungumza na akiwa anasikitika kwamba amewakosea nini wa TZ kwa vile ambavyo mnamzungumzia vibaya, lakini pia akasema kwamba kama itatokea amekufa msiweze kushangaa. Kwa hiyo watu kama kina Whozu ndio watu ambao nafikiri wanaweza kuwa wanasaidia pia kumpunguzia stress na vitu kama hizo hapo. Nafikiri kuna namna ambavyo wanaweza kuwa na brace na yeye akawa anajisikia furaha pia. Kwa sababu hawa ndio watu ambao wanamfanyia kuwa na furaha. Sasa inawezekana kuwa na mahusiano yao ya siri yameanza huku chini chini, ila hawataki kutuambia kwa sababu Whozu pia bwana ni mpenda vizuri vile vile. Kuna ubaya gani kama Whozu na Tunda wataamua kuingia kwenye relationship? So maoni yako yanaweza kuwa muhimu pia kupitia press ya maoni hapo down. As I told you before, unaweza kuniandikia na mimi nikapita nayo pia, nita enjoy ile kinoma noma. Lakini hii hapo ni moja kati ya story ambayo watu wengi nimeona pia mmependezewa. Yeye anaitwa Ayubu Sulesh, sawa, anasema nita enjoy kuona mmekuwa kwenye relationship, sawa. Huyu anaitwa Wema Fancy anasema dada yangu na Whozu mnaendana sana, sawa. Huyu anaitwa Ahmed anasema Wema na dada zangu wa Bongo Movie hapa utakuta tayari wanaanzisha mahusiano. Huyu ni kama Mdogo wako madam. Sawa, huyu ana crush hivi hataki kitu au vipi? Huyu hapa anasema sawa, nimewapenda mpaka nimewapenda tena. Sawa, huyu pia anasema napenda nikiona video za Whozu pamoja na Wema. Huyu hapa sawa. Juma, nimependa ulichoandika, unasema Whozu tunakupa kazi, hakikisha dada yetu anapata ujauzito. Mimi nimekomea hapa bwana. Naitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time.